Mimi nina malalamiko ya kuwa kaka yangu alimiliki eneo ile toka mwaka 1982. Sasa baada ya kufikia mwaka 1998 akaanza kuumwa. Halmashauri wakaenda kupima lile eneo kumpa mwekezaji. Kakaangu alijenga nyumba pale, vitindi vya kutosha na katani kama ni mipaka na bwawa la samaki. Kakaangu ameacha watoto wawili yatima, hawana baba wala mama. Tulienda watoto wale mmoja alikuwa na miaka 10 na alivyoachwa alikuwa na miaka 13, alikuwa bado hajajitambua, lakini baada alikuwa analelewa na bibi baada ya kuona baba yao amefariki. Sasa baadaye wakaona mawe yanamwagwa, ndio wakanipigia simu. Mimi nilikuwa Dar es Salaam, nikaja msimamizi wa mirathi, tukaondoka wale watoto, tukaangalia lile eneo lililomwagwa mawe, tukawauliza majirani. Majirani wakasema huwa tunaona kuna watu Sabasaba wanakujaga hapa, sisi tunafikiri labda mliuza. Akasema sisi hatujauza. Utauzaje wakati watoto marehemu wapo? Wakasema basi majirani hao, tukaikabidi tuende mpaka Sabasaba. Tuliwatafuta siku nzima, tuliwapata hao watu. Wakasema kwamba sisi tulipimiwa na halmashauri na fidia tulitoa halmashauri. Nikasema kwamba hilo eneo ni la watoto yatima, halitawezekana. Akasema kwamba basi tunaomba tuelewane. Nikasema mimi sina mamlaka kwa sababu hilo eneo ni la watoto yatima. Akasema basi na sisi tulishalipa halmashauri, na sisi hili eneo ni la kwetu, na kweli tulimwaga mawe.
Haya, afisa ardhi yuko wapi?
Cha kufanya pale nilienda mahakamani.
Afisa ardhi lilishaenda mahakamani.
Nilienda mahakamani nikafungulia mashtaka, nikashinda kesi ya wilaya, hukumu ninayo. Wakakata rufaa, wakaenda mahakama kuu, nikawashinda kesi mahakama kuu. Sasa wakati nafuatilia ile gharama za uendeshaji, nikaambiwa kwamba na mdogo wangu ameitwa kule mahakama ya wilaya kwamba wakamfanyie mazoezi sahihi. Mara tu nikaona wakili wa wawekezaji akaja akasema, kumbe tumeiona barua kwamba lile eneo ni la mdogo wa marehemu, sio marehemu. Kwa hiyo lile eneo ni la mdogo wa marehemu. Nikasema sio kweli. Mashahidi niliwaleta mimi, watu wa pale wakasema eneo sio la mdogo wa marehemu, eneo ni la marehemu. Wametoa ushahidi wao, hawana hata ushahidi. Basi ile barua akasema tuanze tena upya kesi. Hivi sijui huwa wanaanza tena, mimi hata sielewi, labda waziri utaniambia. Kesi ilishaisha tena tuanze tena.
Ilifunguliwa kesi nyingine kwani? Wakafungua wapi?
Wakafungua wavamizi kwa jina la tofauti na lile, lakini ni watu ni wale wale. Wameandika hiyo barua ya uzushi. Sasa nilipofika mahakamani tena, sasa kesi tuanze upya, wamejibadilisha jina, tukaanza ile kesi, ikaonekana wewe ile eneo sio la kwako, lile eneo sisi ni la kwetu. Kwa hiyo yule hakimu yule yule alionipa mimi ushindi akawapa ushindi wawekezaji. Kama sio rushwa ni nini mheshimiwa? Na watoto yatima sasa hivi ni mahouse girl, wananiumiza sana mpaka nimeugua hata ugonjwa wa sukari kwa sababu liko Mkimbizi.
Hilo eneo liko wapi?
Halmashauri wananijua, wakati tunahukumiana wanamtengenezea hati mwekezaji, wanamtengenezea hati mwekezaji ili apate haki.
Ni hapa hapa wilayani. Manispaa.
Sasa ndio nikaambiwa.
Na yule hakimu akasema, wewe ili eneo haki itakuwa kwa huyu kwa sababu ana hati na barua tumeikamata, lile eneo sio la marehemu. Akaitwa mdogo wa marehemu, akaja mahakamani, akaulizwa, akasema lile eneo sio la kwangu, lile eneo ni la marehemu, kwa hiyo eneo la marehemu.
Kamishna msaidizi wa ardhi wa mkoa yuko wapi?
Mtui namfahamu.
Na leo bahati nzuri na kamishna msaidizi wa taifa yuko hapa. Sasa ninachoelekeza, moja, mambo ya kisheria yanatakiwa yafuatiliwe, yanatakiwa yashughulikiwe kisheria. Mwanasheria wa mkoa yuko wapi? Tuko na Mama Samia Legal Aid leo, tuko nao hapa. Haya, maelekezo ninayotoa, moja, sitisheni utoaji wa hati hiyo ambayo inataka kutolewa kitapeli tapeli, kinyang'anyi nyang'anyi, kihuni huni. Simamisheni, msitoe hiyo hati mpaka tujiridhishe na taratibu hizi za kisheria ambazo zimeelezewa hapa. Sasa maana yake hapa kama wamecheza dili na mdogo wa marehemu, mdogo wa marehemu na yeye, mdogo wa marehemu yuko hapa. Hebu tuambie bwana.
Mimi niliitwa tu mahakamani, sielewi hata kinachoendelea.
Tunataka tukusikilize vizuri. Wewe hebu tuambie bwana, shamba hilo lako la kaka yako?
Mimi ile shamba ni la kakaangu, na yule kakaangu nimemuuguza mimi mpaka nakufa.
Sasa mambo ya kitapeli tu hii. Hebu mkuu wa mkoa mtume RPC wakamatwe kwanza hawa watu wanaofanya fanya fujo za kijinga hizi.
Wanakuja kuniambia mimi nimeuza.
Kamata weka ndani huko. Na mambo ya kuoneaonea watu bila sababu haya. Kamata weka ndani huko. Hebu tafuta mwanasheria, tunatafuta matapeli kila siku. Fungulieni kesi matapeli ya aina hii. Hii michezo ya kufanya fanya njama za kudhulumu watu. RPC hawa wasake, kamata, tafuteni, wafungulieni mambo ya utapeli haya. Hujuma hujuma hizi. Sasa wanaenda kufungulia kwamba hili ni shamba la mdogo mtu, mdogo mtu aliyemuuguza kaka yake yuko hapa na anasema hilo shamba ni la marehemu. Wao wametoa wapi huyo mdogo mtu anayetaka kumfanya ndo aliyefanya naye biashara? Hawa ndo nao tafuta kuwatia adabu. Wakamateni, wekeni ndani, wafungulieni mashtaka ya utapeli, uhujumu, ujinga wa aina hiyo ambao wana.